Waliwasili katika ukumbi wa mkutano kwa njia zote, watu na rangi rangile kuashiria kuwa ni kujumuika kwa matabaka mbalimbali kutoka pembe tofauti za nchi. Usalama ukiimarishwa kila mahali. Majira ya asubuhi, wakati wa mkutano wa wajumbe wa URP, makoti haya yalishamiri kote kote, si akina mama, si akina baba. Makoti hayo yamekuwa yakivutia gumzo mitaani majuzi. Anatupasha zaidi kuyahusu.
Sasa lazima uvae jacket, ukivaa koti ni utakuwa na ishi baridi sana. Na yani tunafaa tu kwa sababu ni jacket kwa kwetu huko tunafaa kwa sababu inazuia baridi. Penye natoka ni sehemu za Marakwet. Huko hiyo mamlima ya Marakwet huko ni baridi sana. Niko nayo mingi. Niko na nne.
Ujumbe kupitia mavazi ya aina yake ulitanda kote, yote yakishtaki yaliyo moyoni, viatu vyake vikionyesha ametoka mbali.
Hii mavazi yangu nikwambie ndugu yangu, ilikuwa imekuja only three, yangu na Uhuru Kenyatta na William Ruto, hakuna ingine. Mimi nikaangukia nikapata moja. Material mpaka iko na lining, si unaona? Tena ni waterproof, huwezi nyeshewa. Hii material ni gunia bwana.
Hii ni URP na TNA ikawa ni nyekundu, halafu ile nyeusi inapiga kote kote, maana rangi ya Mwafrika. Ndo nikaenda nikashona hii.
Hata majina ya kawaida ya baadhi ya sehemu yakibadilika. Na kwa kuwa kwa wengi kumkaribia Rais Kenyatta na naibu wake ni nadra, hapa palitosha. Biashara zikinoga ndani na nje ya ukumbi, baadhi wakihadaiwa kuhusu vibali vya kuingia, wafanyabiashara wakichumia juani, mzee huyu akisalia na maruerue ya chama ambacho amekuwa akikipigia upatu.
Nitawekesha nyumbani yangu, nitamwambia, nitaonyesha wazazi yangu ya kwamba hii ndio alikuwa mimi nilikuwa chama ya chama ya URP, na sasa tumekuwa chama moja ya Jubilee. Mjue hivyo.
Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani.
Ndani ya ukumbi ni burudani tu.
Haleluya. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wamama jeshi kubwa vigelegele.
Sukuti ikionekana kupendelewa na wengi. Mwembwe na shamra shamra hizi zitashamiri katika siku mbili zijazo. Kilele chake hiyo Jumamosi katika uzinduzi rasmi wa chama kipya cha Jubilee unaotajwa kama wa kukata na shoka. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.